Leo Yesu nakuamini.
Yesu nakuamini.
Njoo kwenye hilo lango la kazi, kwenye hilo lango la afya, kwenye hilo lango la ndoa, kwenye hilo lango la kaka yangu, lango la maisha yangu, wamekaa wanazuia ninachokibeba, hakina kibali.
Kwenye lango la kazi, lango la maisha yangu, wamekaa
Leo Yesu nakuita kama Bartimayo, njoo, njoo. Hiyo nafasi waliokalia, mimi sina mtetezi.
Hiyo nafasi waliokalia, Mimi sina mtetezi.
Wewe Yesu ni mtetezi wangu, tena ni wakili.
Tena ni wakili.
Nakuita wakili wangu, njoo nitetee
Nakuita wakili wangu, nitetee.
Walichoiba sai waachie, Walichoiba sai waachie.
Walichoiba, sai waachie. Walichoiba, Sai waachie.
Heshima ya familia sai waachie.
Heshima ya familia, Sai waachie.
Afya yangu waachie.
Afya yangu, Waachie.
Walipoona nina juhudi, wakanitupia pepo la presha, fungus, HIV, presha, sukari, mawazo mabaya, ili wanipunguzie mwendo, wakarusha roho ya mateso kwenye ndoa.
Walipoona na juhudi, wakanitupia pepo la presha, fungus, HIV, presha, mawazo mabaya, punguzie mwendo, wakarusha roho ya mateso Kwenye ndoa.
Leo Yesu nakuita, siondoki hapa,
Yesu nakuita, siondoki hapa.
Vitu vyangu waachie, vitu vyangu waachie, Kipawa cha kuona, karama ya kuona, karama ya kuwashinda, karama ya kinabii, karama ya kutabiri, nguvu ya maombi, nguvu ya kuwakanyaga, nguvu ya kunyakua vitu vyangu, iwe baharini, iwe kuzimu, kwenye hiyo kaburi, kona za barabara, kwenye majeneza, baharini, juu ya anga, naita moto, nyota yangu, kipawa changu, watu sahihi walioshikilia maisha yangu wamefichwa mahali, navunja hayo magereza, navunja hayo magereza, navunja hayo magereza.
Vitu vyangu waachie, vitu vyangu waachie. Kipawa cha kuona, karama ya kuona, karama ya kuwashinda, karama ya kinabii, karama ya kutabiri, nguvu ya maombi, nguvu ya kuwakanyaga, nguvu ya kunyakua vitu vyangu, iwe baharini, iwe kuzimu, kwenye hiyo kaburi, kona za barabara, kwenye majeneza, baharini, juu ya anga, naita moto, nyota yangu, kipawa changu, watu sahihi walioshikilia maisha yangu wameficha mahali, navunja hayo magereza, navunja hayo magereza, Navunja hayo magereza.
Yeyote aliyekaa mbele yangu, yeyote aliyekaa mbele yangu, yeyote aliyekaa mbele yangu, leo nakuondoa, leo nakuondoa, leo nakuondoa, leo nakuondoa, leo nakuondoa, leo nakuondoa, leo nakuondoa.
Yeyote aliyekaa mbele yangu, yeyote aliyekaa mbele yangu, yeyote aliyekaa mbele yangu, leo nakuondoa, leo nakuondoa, leo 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 nakuondoa.
Achia nyumba yangu, achia ardhi yangu, achia mikono yangu, achia fahamu zangu.
Achia nyumba yangu, achia ardhi yetu, achia mikono yangu, achia fahamu zangu.
Huyo mtu aliyekamata mtaji wangu, achia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, inua akina Anania, inua akina Barnabas kwenye hiyo ofisi.
Achia kwa jina la Yesu.
Huyu dada anatakiwa kupata kazi, hiyo kazi imezimwa. Na inua akina Barnabas kwenye hiyo ofisi, watakao mtafuta kwa spidi. Huyo kaka anahitaji kazi, na inua watu sahihi. Huyo dada kazi yake imeharibika, na inua watu sahihi. Huyo mama anadaiwa, na inua watu sahihi. Bwana, sikia kwamba kwetu tunaomba kwa ajili ya anga, tunaomba kwa ajili ya familia. Na Mungu uliyemkumbuka Rahabu, historia yake ilikuwa chafu, lakini ulifungua malango. Fungua siku ya leo, fungua, tunakuita wapate kuzaa matunda. Huyu dada akazae matunda, huyu kijana akazae matunda, huyu kaka akazae matunda, huyu baba akafurahia kwenye ile ardhi tena. Haijalishi ni walevi, naomba Bwana wakumbuke tena, wanabeba vitu vikubwa ndani yao. Tunaomba kwa ajili ya anga, tunaomba kwa ajili ya kijiji hiki, tunaomba kwa ajili ya vijiji vingine waliofika mahali hapa, wanawakilisha Tanzania. Tanzania, Tanzania utakufa. Tanzania, Tanzania utainuka. Tanzania, Tanzania na mashujaa. Tanzania, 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 kijiji hiki, kijiji hiki, vijiji vingine, tunaomba inua watu wako Bwana, ondoa roho ya mateso, ondoa wachawi na wanafiki wanaopambana na watu wanaobeba vitu vikubwa katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu, kila mtu nyanyua mikono juu wakati umeketi. Rapo shaka yanta rama sakoria masanta ropo shakoria masanta ikoria masakra makoria mosoiri mosai rapo.
Utasoma, najua unabeba kitu kikubwa. Tuna vita na wewe, tulipanga tukuangamize, tulipanga tukuue. Kwa nini unasoma? Kwa nini unasoma? Hatutaki, tunaiba akili yako, ikibidi ufe. Nasema kwa jina la Yesu, kwenye hiyo lango huyo atakufa. Anapita, anapita. Kuna watu wanapita kwenye malango, kuna watu wanapita kwenye malango, kuna watu wanapita kwenye malango, kuna watu wanapita kwenye malango. Kuna mwingine anaumwa, anaumwa, ametupiwa mapepo ya kunyonya damu. Nasema kwa jina la Yesu, kila pepo iliyokaa kwenye shingo, iliyokaa tumboni, iliyokaa kwenye kifua, iliyokaa kwenye masikio, ikimhubiria kwamba huwezi utakufa, katika jina la Yesu, pepo achia masikio yake, achia tumbo lake, achia miguu yake, huyo anabeba kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Ninaona watu watatu napeleka kwenye familia za kwao, familia za kwao. Ninaona wakaka wa kwanza, Mungu anasema wazaliwa wa kwanza wanapita kwenye malango, wanapita kwenye malango. Namuona mtu anayeomba kwa ajili ya familia, kila akiomba anashambuliwa. Huyu mtu anabeba kitu, anabeba kitu na ana uchungu na familia ya kwao, anaomba kwa ajili ya ndugu zake. Angalia kipawa chake kinarudishwa, kipawa, na anakwenda kushindia familia, anakwenda kushindia familia. Kuna vitu vinatoka kwenye ardhi nikiwa naongea hapa. Kuna mwingine anaomba kwa ajili ya familia, naona msiba kwa mama yake, naona msiba kwa mama yake, naona msiba kwa mama yake, alafu naona nyoka akiniambia, Elisha, acha kuniunguza, acha kuniunguza, nimewatupia roho ya kukata tamaa, maana hii familia ina neema, hii familia ina neema, nyota zao tunatumia. Nasema nyoka, ng'oka kwa jina la Yesu. Naona jeneza likiungua moto, huyo mama akitoka, huyo baba akitoka, huyo dada akitoka, kila ugonjwa, kila ugonjwa mliomtupia, kila ugonjwa mliomtupia, huo ugonjwa unayeyuka, huo ugonjwa unayeyuka, huo ugonjwa wa kuparalyze, huo ugonjwa wa kuungua ngozi, huo ugonjwa wa kuchomeka, huo ugonjwa wa kukosa fahamu, katika jina la Yesu. Yuko mama anamwombea mume wake, mume wake nyota yake iliibiwa siku nyingi, alikuwa na fahamu ya utafutaji na ana uchungu na familia yake. Namuona pia binti anayeomba kwa ajili ya baba yake, baba yake alikuwa na nyota za mafanikio. Ninaona roho ya mauti ikiniambia tunawapiga, maana tunataka tuwatumie sisi. Yuko mtu anasoma, nyota yake imewekwa baharini, nyota yake imewekwa nyingine kwenye jeneza. Wanasema yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Navunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu. Rapa yako ria masanta. Jamani, kuna vitu vinatokea. Nyosha mikono ulikotoka. Kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea. Malaika wanapita, malaika wanapita kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Ninaona watu watatu ndani yao wana mizigo, wana mizigo, wanadharauliwa mpaka kwenye familia walioko, wanadharauliwa mpaka na watu wanaowazunguka, na kuna saa hawana furaha, kuna saa hawana ujasiri. Anasema hivi, Mungu tabaki na hii maisha. Nasikia sauti ikiniambia kwamba nina kusudi nao. Kuna watu wao sasa wamekamatwa. Kuna mtu anatumia nyota ya mtu kwenye duka, kwenye biashara, kwenye biashara. Nasema hilo duka liungue moto. Nasema kila anayetumia nyota ya mtu, kila anayetumia nyota ya mtu kuendesha gari, kuendesha maisha, kuendesha vitu vyake. Fire in the mighty name of Jesus. Ori hapa shaka. Nyosha mikono ulikotoka. Yuko mtu naona nyumbani kwako kuna nyumba ya bloko, haijaisha hiyo nyumba. Naona nyoka akiniambia vita yetu ni hii nyumba, hatukutegemea naye atajenga nyumba. Kwa nini? Tulishaandika kwenye ardhi ya kwao, hawatakaa wainuke, hawatakaa wainuke. Natuma radi za moto leo waachie. Yuko dada anamwombea mume wake, naona duka kubwa ndani yao, naona biashara kubwa ndani yao, na wamekuwa wakiota wako kwenye biashara. Kuna saa naona maono yuko kwenye biashara, ninaona nyoka akiniambia tunajua wanabeba vitu vikubwa, hata kuona kwao ilikuwa ni vita, hatukutaka wauane, maana huyu dada anabeba neema na mume wake ana neema. Tunataka tuwasambaratishe, maana wao wakipita familia yako imepona. Nasema pita, nasema wakuachie upite, nasema wakuachie upite, nasema wakuachie upite. Rapa ropo, nyosha mikono juu. Kuna watu saba, kuna kazi waliomba mahali, wako saba. Kuna kazi waliomba mahali na waliahidiwa, Waliahidiwa, wako saba, waliahidiwa vitu vya heshima kwenye hiyo kazi, lakini ghafla naona roho chafu, roho chafu ikipita kwenye hayo malango, roho chafu ikipita kwenye hayo malango, alafu naona jina Barnabas. Nasikia sauti ikiniambia kuna watu walitakiwa kukutana na wafadhili wao, kukutana na watu wao sahihi, lakini roho chafu imeachiliwa kwenye malango, hawatafuti tena, alafu wanakatishwa tamaa. Nasikia sauti ikiniambia tamka uwapitishe, tamka uwapitishe. Kuna mtu wako sahihi anakuja huyo hapo, nasema akuone, jina lako litajwa katika ulimwengu wa roho. Na angamiza kila madhabahu. Huyo mtu aliyekamatwa akimbie, huyo mtu aliyekamatwa akimbie. Kuna watu watatu wanavuka, kuna watu watatu wanavuka, kuna watu wa sahihi wameshaachiliwa, wanavuka, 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 wanavuka. Natamka kuna mtu ambaye mfadhili wake amekamatwa, amekamatwa kwenye giza, hamuoni yeye. Namuita huyo mtu akutaje tena kwa upya, namuita, hiyo nafasi ni ya kwako, namuita, namuita. Mungu amekupa hiyo nafasi. Naona chini mahaba likiniambia tunachukia uchumi, tunachukia uchumi vibaya sana, tumemiliki mikono yao. Namuona mtu aliyeota kwenye ndoto ana jini, alafu naona chini mahaba likiniambia tuna vita naye, kuna vitu anavyovibeba huyu, tumezuia katika ulimwengu wa roho, tumefunga agano naye, hatutaki, hatuache. Nyosha mikono huku mbele.
Hallelujah. Ora mashantoro. Rakoyantoro mosakramashana. Ikoria masantoro mokoria mashandoro mosai. Aya mashindiri maseki ya masantoro mosai.
Kuna watu wanapokea vipawa vyao. Riko yantoromo. Kuna watu wanaponywa. Kuna mtu alikuwa anaumwa kwenye kiuno, mwingine kwenye kifua, anafunguliwa nikiwa naongea hivi.
Robo shantoro mosaka. Riko yantara.
Saidiani watu, kuna watu wanapona, kuna watu wanapona.
Rishakora masantoro mosai. Robo shakoro.
Kuna mtu wazazi wake wamekufa, ninaona anabeba kitu cha kuisha hiyo familia, lakini anavita, wanasema tumeua wazazi wao, hatutaki na aishi. Anabeba kitu ambacho atarudisha hiyo familia. Kuna mtu mama yake aliwahi kufa, mwingine baba yake amekufa. Ninaona mashambulizi alionayo, ninaona mashambulizi alionayo, anavita kwenye anga aliyopo. Namuona mtu anayemwombea kaka, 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 na mzigo na kaka, na kila akikumbuka kwao anasikia kulia, kila akikumbuka kwao anasikia kulia. Ninaona mateso waliorushiwa, naona mateso waliorushiwa. Nguvu za Mungu zinapita, kila kitu kilichoibiwa kitaachiliwa.
Rabo shantoro mosakoria masantoro mokoria masandoro.
Yuko mtu anaomba kazi, wako kama watatu, wamelia sana, wamelia sana, maombi yao ni ya muda mrefu, wanamwambia Mungu tuponye, Mungu tufungulie milango. Na amesema hivi, Mungu ukinipa kazi nitakutumikia, Mungu ukinipa kazi nitakutolea sadaka. Mungu anasema kwenye hiyo kazi amekupa, maana kuna kitu kiko ndani yako. Kuna watu watashiba kupitia wewe, kuna watu watainuliwa kupitia wewe. Na tuma radi za moto. Watu, kuna mtu anafanya biashara, kazi yake haizai matunda, kazi yake haizai matunda. Mbele ya biashara yake kuna kitu kimewekwa, alafu kikanenewa. Mungu anasema huyu mtu ana huruma, ana huruma, ana huruma na ndugu zake, ana huruma na familia kwao. Hivyo shetani ameona akifanikiwa, kuna watu wengi watafanikiwa. Nyosha mikono juu, kuna nguvu inapita kwenye mikono yako, kuna nguvu inapita kwenye mikono yako, kuna roho inaenda mpaka ulikozaliwa, kuna roho inaenda mpaka unakoishi. Katika jina la Yesu, natisha kila madhabahu, natisha kila madhabahu, madhabahu za nyoka, madhabahu za paka. Naona paka nyumbani kwa mtu akina, mimi sio paka, mimi sio paka, huwa anakuja kupeleleza unachofanya. Katika jina la Yesu, nateketeza kila madhabahu. Kuna watu kama 10 na waona tu watu 10 ndani yao wana vipawa, alafu wana karama za kinabii, wana macho ya kuona. Wakiota ndoto lazima itimie, wakiota ndoto lazima itimie, wakiota ndoto lazima itimie. Ninaona watu hawa kwenye malango wanavita, wanabeba vitu kama walinzi, ni walinzi, na mwingine ni mlinzi wa madhabahu, ni mlinzi wa madhabahu, ni mlinzi wa madhabahu, anabeba mafuta makubwa, anabeba mafuta makubwa. Nasema uachiliwe wewe, hicho kipawa kiachiliwe, kiachiliwe kuzimu, kiachiliwe kuzimu, kiachiliwe. Kuna watu ni waombaji na waona wanabeba mafuta, wanabeba mafuta, wanabeba mafuta. Yuko mmoja anavita, Kwao, kuna vitu vinaharibika kwenye ardhi ya kwao, kuna vitu vinateketea kwenye ardhi ya kwao. Nyosha mikono juu, moto unawaka kwenye madhabahu. Mtu akidondoka huko, sogezeni huko kwenye moto, sogezeni huko kwenye moto. Wako malaika hapa, kuna moto unatembea hapa. Kila aliyeibiwa daftari yake, kila aliyeibiwa nguo ya ndani, kila ambaye nywele zake zimeibiwa za kichwani, za sehemu za siri, kila ambaye kucha zake zimeibiwa, kila ambaye ameingiliwa kwenye ndoto kwa njia ya pepo mahaba, kila ambaye ameibiwa kwa njia yote, na tuma radi za moto. Kuna mtu aliwahi kuchanjwa kwenye ndoto akajikuta amechanjwa na hajajua kwa hiyo amechukua uhai wake. Narudisha leo kwa damu ya Yesu, narudisha kwa damu ya Yesu kila damu iliyonyweka wakaiba na nyota yako, naita sasa. My Lord, my God. Robo shakoria masanto. Pale unaona watu ambao walipewa vipawa, wamepewa kipawa cha kuomba kwa ajili ya familia, ni wakina Esa, na ana historia mbaya, amenenewa maneno machafu, lakini Mungu anasema ndiye atakayeokoa familia, ndiye atakayeokoa familia, ndiye atakayeokoa familia. Nyosha mikono, ndiye atakayeokoa familia. Kuna mtu aliwahi kuwa mlevi na ndoa yake imevunjika kabisa, na muona njoo leo niambia, mimi ndo nimefunga ndoa yao, niliona atakwenda mbali, niliona atainuka kwa viwango. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nyosha mikono juu. Kuna watu mtakwenda kuona vitu vya ajabu. Nyosha mikono huko. Rapo sako ramashanti. Baba Mungu mkuu, Mungu uliyenituma kwamba watu wanabeba vitu vikubwa, Mungu uliyenituma kwamba kuna watu wanategemewa hapa, Mungu uliyenituma kwamba watu sio watu wa kawaida, Mungu uliyenituma kwamba umeweka vitu ndani yao na faili nyingi. Shetani ana vita nao, shetani ana vita na talanta walizo nazo, shetani ana vita na maono walio nayo. Ninaita nguvu irejeshaye vipawa vya watu. Kuna watu ndani ya siku 90, siku 90 from now today, kuanzia leo, kuna vitu vitatokea kwenye maisha yao ambao watashangaa, wataduaa. Akiwepo mtu mmoja ambaye maombi yake ni ya muda mrefu na amefika mahali anasema, Mungu ni kama usikii maombi yangu, ninaona faili lake likichomolewa, maombi yake yalishajibiwa siku nyingi, tatizo amezuiliwa katika ulimwengu wa roho. Ninasikia sauti kinaniambia, jipe moyo, majibu yake yamefika. Weka mikono juu kama una maombi ya muda mrefu, umekuwa unaomba jambo moja kwa muda mrefu sana na hujawahi kukutana na majibu yako, weka mikono juu. Kuna mtu nyota yake itaonekana Marekani, kuna mtu nyota yake itaonekana Kenya, kuna mtu nyota yake itaonekana Dar es Salaam, kuna mtu nyota yake itaonekana hapa hapa Arusha. Kuna watu waliokamatwa mahali wasikutane nao, hao watu nawaita, hao watu nawaita. Sikiliza mwanangu, nikwambie, huwezi ukaenda viwango vingine, huwezi ukafanya kusudi la Mungu mpaka umekutanishwa na watu wako sahihi. Kuna watu Mungu amewaandaa. Mungu hawezi kuonekana kwa jinsi ya kimwili. Kuna watu amewaandaa. Mkumbuke Sauli, Sauli ambaye Mungu alimuita, ilibidi anyanyue akina Anania, anyanyue akina Barnabas, wamtambulishe. Kuna watu watakwenda kutambulishwa mahali, watapata vyeo, watapata viti vya enzi, watamiliki nafasi mbalimbali, watainuliwa kwa viwango. Kuna dada anaomba kazi, kuna dada anaomba kazi, anasema Mungu nipatie kazi, nimechoka kukaa kwenye familia kwa namna hii, natamani na mimi nipate kazi, nihudumie watoto, nihudumie wazazi wangu, niwabebe. Mungu anasema amesikia kilio chako, amesikia kilio chako, kipawa chako walizika kipawa chako usionekane. Angalia, naita mtu wako sahihi kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hicho kipawa walichozika kirudi ndani yako sasa, kirudi ndani yako sasa. Nyosha mikono huko madhabahuni. Mungu, naingiza nguvu kwenye hizo mikono.
Kuna watu watatu wanapita kwenye kipindi kigumu kwenye ndoa, lakini Mungu anasema ndani yao ameweka hekima ya kusaidia ndoa zingine, na wamefika mahali wanajiona sio watu wa kawaida, ni watu wa kawaida. Kuna watu wanawasubiri, watajifunza kupitia wao na watapona katika jina la Yesu. Na ruhusu hekima zingine ziongezeke ndani yako, hekima za kushinda hiyo familia, hekima za kushinda hiyo boma katika jina la Yesu. Nyosha mikono kwangu, nyosha tu mikono. Baba, hizi mikono naipaka mafuta. Yeyote ambaye amekuja kwenye ibada hii anaumwa, amebeba ndugu zake, wamebeba picha, nguo za wagonjwa, wanatamani kwenda kuona neema. Kuna mtu nyumbani kwake akilala usiku anasikia joto kali, alafu anasikia jasho inamtoka, alafu kama ananyongwa, alafu hawana raha. Na kuna mwingine akienda mbali na nyumbani ana amani, akiwa ndani kwake anakosa amani. Kuna mwingine kama akitembea, kama kuna kitu anaisikia inatembea chumbani kwake, lakini hakioni. Kuna walinzi wamekaa chumbani kwake, kuna vitu vimepigishwa kwake.